Karibu kwenye channel yetu pendwa ya Jraww Tz. Bila kusahau kabisa, usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Kifahamu kijiji chenye watu wenye sura mbaya zaidi duniani. Kijiji kimoja kinachofahamika kama Piobbico kimekuwa maarufu kwa kuwa na watu wenye sura mbovu zaidi duniani. Na kwa sasa dhana hiyo imekifanya kuwa maarufu zaidi. Piobbico Italy, kijiji kinachowasherehekea watu wenye sura mbaya zaidi duniani. Kijiji hicho ambacho kimekuwa kikienzi utamaduni huu kwa miaka 140 sasa, kiko katikati ya milima ya Apennine na bahari ya Adriatic katikati mwa Italia. Piobbico ni kijiji cha zamani kilichozungukwa na majengo ya matofali na misitu iliyostawi, lakini licha ya muonekano wake wa kuvutia, kijiji hicho kinafahamika sana kwa kuwa na watu wenye sura mbaya zaidi duniani. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC, tangu mwaka 1879 kijiji hichi chenye watu karibia 2000 kiliunda chama kwa jina Club des Brutes cha watu wa kutisha, na kinaamini kwamba mtu ni vile alivyo wala sio vile anavyoonekana. Wazo hilo lilianza zamani na kuchukuliwa kama wazo la kawaida tu, lakini limegeuka na kuvutia ulimwengu kiasi kwamba watu wengine wanaoamini kwamba wana sura mbaya zaidi pia nao wanatuma maombi ya kutaka kujiunga na chama hicho. Wakati huu chama hicho kinajihusisha watu karibia 300,000 kote duniani. Namna ya kujiunga na chama chenye watu wenye sura mbovu zaidi duniani. Image result for this village in Italy celebrate being ugly with the festival. Chama hicho cha Club des Brutes awali kiliundwa kwa ajili ya wanawake wasio na wachumba, lakini kadri siku zilivyoendelea kusonga mbele, wanavijiji walichukua jukumu na kukumbusha jamii kwamba uzuri wa ndani ni muhimu zaidi kuliko unaonekana kwa nje. Na mwaka 2007 kijiji cha Piobbico kikazindua kinyago kwa ajili ya watu wenye sura mbaya kwenye eneo hilo. Leo hii ni rahisi kabisa kwa mtu kujiunga na chama hicho. Wanachokihitaji kufanya wanachama waandamizi ni kuchagua sura. Kwa anayetaka kujiunga, kama ni mbaya kiasi cha kuridhisha na kutazama watakuwepo katika kundi gani, wakati yamegawanywa kuanzia lile la kutisha kidogo hadi la watu wanaotisha kisawasawa. Hata hivyo, chama hicho kimeamua kutojikita zaidi katika ubaya wa sura, badala yake kuangalia uzuri wa moyoni bila kujali kile watu wanachokifikiria kuhusu. Jumapili ya kwanza ya Septemba 2019, wanachama kutoka kila pembe za dunia walikusanyika katika kijiji cha Piobbico kwa ajili ya tamasha la mtu mwenye sura mbaya zaidi duniani na kumchagua rais wa chama hicho. Wakasajili wanachama wapya na kula vyakula vya eneo kama vile kuvu aina ya ugali na tambi, katika nchi ambayo inatilia mkazo zaidi kuhakikisha unaonekana vizuri. Kijiji hiki kinathibitisha kwamba mtu anatakiwa kujithamini vile alivyo na kufurahia uhalisia bila kujali ubovu wa sura, ambako vile vile bado kutavutia wengi. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare. Asanteni.